Nilikuwa nauliza wenzangu pale, mate yangu leo yatatoka. Kwanza nawashukuru watu wa kaskazini. Umma huu naouona, alhamdulillah, mumetukosha uso. Tunawashukuru mumeitikia Nungwi kuja kutusikiliza. Nashukuru sana. Na mie babu yenu alhamdulillah napata faraja. Sasa na mambo mawili. La kwanza, nimeshawahi kusema mikutano mingi. Leo si njaa, tushazungumza habari ya njaa. Waheshimiwa, tumetoka mbali sana, mbali sana. Kila miaka mitano tumekuwa tunakuja na Nungwi, tunazungumza wananchi wakapige kura, wanakwenda kupiga kura. Lakini tukishapiga kura, matokeo mnajua yanatokea. Ikifika tena miaka mitano tunafanya tena. Tumefanya kwa takriban miaka 30 sasa. Sasa kuna usemi mmoja nimekumbushwa pale mpokaa kitako. Nilikuwa nasema siku moja itakuwa kweli. Siku moja itakuwa kweli. Tumepata tabu, tumepigwa, tumenyang'anywa, tukiinuka tunasema siku moja itakuwa kweli. Siku yenyewe kesho kutwa. Kampeni tumefanya vizuri sana, tumeeleza matatizo ya njaa tunakufa, tumeeleza ardhi hatuna tumenyang'anywa, tumeeleza amani ya maisha yetu ndogo, tumeeleza makubwa. Lakini bado tukasema siku moja itakuwa kweli. Siku hiyo ni siku ya tarehe 29 mwezi huu. Na kwa nyuso hizi zinavyobashasha na furaha, mimi nangojea niweke 4 tu tena kwa. Sasa nilitaka kusema jambo moja, mwenyekiti wangu huwa analizungumza, lakini kidogo na mimi nataka niseme kidogo. Mwenyekiti amesema mshahara milioni 1. Juzi nilimsikia hakufafanua zaidi kwamba hivyo, mnajua serikali anayokwenda kuiunda ikoje? Sasa nisikilizeni. Si mnasifiwa kunataka nchi yetu iwe kama Singapore. Sasa sifa za Singapore kwamba nchi yao inakwenda vizuri ni kwa sababu ya mambo matatu ambayo Bwana Othmani anakwenda kuyatekeleza. Bardi burwa. La kwanza, atakayempa cheo hampi cheo kwa sababu mweupe, mwekundu, CCM, Mpemba, Mtumbatu. Atampa cheo kwa sababu ya uwezo wa kazi anayotaka kumpa. Kwa lugha ya kitaalamu nilosomeshwa inaitwa meritocracy. Yaani unapewa kazi kwa uwezo wako, si kwa sababu wewe CCM au ACT. Hajali unatoka wapi.
Maadamu una uwezo atakupa wadhifa. Raha eh? Kwa hivyo swala la ubaguzi, huyo si mwenzetu, haya hapo. Ya pili inaitwa pragmatism. Nitakwambia bibi, una haraka. Sifa ya pili ya serikali ya Bwana Othmani ni kwamba hatizami rangi wala unatoka wapi. Kuna lugha ya Kiswahili huwa wanasema paka mzuri hana sura, akishakuwa anakamata panya tu. Habagui, hachagui. Yoyote ambaye anamuona anafaa awe kokote, hata kama alikuwa ndo mpigaji magongo Tumbatu, madamu anafaa atamchukua awemo kwenye serikali. La tatu, hili ndo kubwa zaidi kuliko hayo mawili, lazima awe mwaminifu. Kwa kizungu tunaita integrity. Uwe mwadilifu, uwe hubwi, si mwizi. Mimi naogopa kusema wao, lakini sisi tunasema tatizo tulonalo sasa ni kwamba watu si waaminifu, hawana uadilifu. Maana halo, oha, kachukuliwa askari kavishwa shati ya kiraia, kenda kituo cha kupiga kura, ndo msimamizi, kamwibia mbunge, kamwibia diwani, kamwibia rais. Rais amepata urais kwa kuibiwa. Huyu alokuwa karani akiambiwa mkurugenzi, hatoiba. Kwa hivyo rais mwizi, waziri mwizi, katibu mkuu mwizi, karani mwizi. Yaani mfumo mzima wa utawala wote wezi kama panya. Serikali ya Babu Othmani ni serikali inayotaka watu waadilifu, wenye kujua dhamana zao, wanaojua. Watumbatu wapo hapa eh? Tuna lugha kule kwetu tunasema cha mtu mavi. Tunaifahamu eh? Sasa sio tulipokuwa wadogo tunaambiwa we Juma usiibe, cha mtu mavi, yani usikitizame kwa sura yoyote ya kukutamani. Mfumo huo tumeuharibu, na naogopa kusema kwamba sasa serikalini, sikilize Bwana Huseni, sasa serikalini hatuna serikali, tuna watu maofisini. Tunahitaji kutayarisha upya serikali yenye uadilifu, yenye watu wenye kuaminika, yenye kufata mfumo wa kutawala, wenye kufata sharia, wenye kuheshimu wananchi kwamba ndio wenye nchi. Kwa hivyo nataka niondoke, mdomo unaniwasha. Kwa hivyo ndugu zangu, hamna sababu ya kuogopa. Wanasikia huku Tumbatu na Nungwi mnatishwa tishwa. Mnatishwa nani? Mwaka huu hakuna kutishwa. Mwaka huu kunakuwa mwisho wa maonevu. Tunakwenda kuunda serikali ya umoja wa kitaifa inayoshirikisha kila mwananchi ili tupate kujenga nchi yetu iwe kama Singapore.
Wape wape vidonge vyao, wakimeza wakitema shauri yao.
Tusiogope.
Na uzuri wake, siku moja nilishasimama mahali nikasema, mnyonge hafanyi fujo, anayefanya fujo mwenye nguvu. Hatujawahi, tumefanya mikutano zaidi ya 30 sasa, hata sisimizi hajakanyagwa. Bukheri tumefanya kwa sababu sisi hatuna nguvu, sisi tuna moyo, tunataka nchi yetu. Sasa tokeni, twendeni tukapige kura. Na ukifika kwenye kura, siku zote nasema kabla hujapiga kura, sikilize Babu Duni, wewe ndo mwenye maamuzi. Wewe ndo unaojua shida unazopata. Mie takuwa sipo, kikura changu kimoja tu. Ukifika kisanduku cha kura, kabla hujapiga kura, yatizame vile vipicha vile. Unapoona kijani ziba mkono. Halafu jiulize, jana mmelala na njaa, watoto wamekosa chakula. Jana mke wangu kenda hospitali hepata dawa, mwanangu kenda skuli kafukuzwa. Maisha haya ninayoishi sasa, niishi tena miaka 5 ijayo? Unageuka unatizama zambarau, unasema potelea mbali. Mambo ya taifa, wewe ndo mwenye uamuzi. Tafadhalini tutokeni.